Wanasukuma au kuchagiza mchezo wa mpira wa miguu na michezo kwa ujumla kwa mkoa wetu wa Kilimanjaro, mwamko upatikane, na wakaja na hii idea ya kuwa na tamasha la nembo za mkoa wa Kilimanjaro kwenye upande wa michezo. Baada ya kupata hilo wazo, mheshimiwa, ndio tumetafutana wote nembo za mkoa wa Kilimanjaro kuanzia kwenye mpira, wasanii, waigizaji, wachekeshaji, kila nyanja ambayo inagusa michezo tulikuwa tunatafutana kwa ajili ya kuja kulifanya tamasha hili. Kwa hiyo kwa haraka haraka, mheshimiwa, kwa ruhusa yako nitatambulisha wachezaji ambao baadhi tumekuja nao hapa ambao wana asili kabisa ya hapa Kilimanjaro. Tunaye hapa Ayubu Lyanga, ni mchezaji wa Singida Black Stars. Alikuwa Coast akaenda Azam, anacheza Singida Black Stars sasa hivi. Tunaye Profesa Mtenje anacheza, yes, tunaye Profesa Mtenje anacheza Fountain Gate. Sasa hivi wanacheza playoff. Yaani kimsingi walikuwa wameshashuka daraja lakini kanuni inataka kuwastiri. Yes, lakini tunaye pia Selemani Mwalimu ambaye anacheza klabu ya Wydad Athletic ya Morocco, na hivi karibuni Selemani Mwalimu amekuwa Mtanzania pekee kwa mwaka huu kucheza mashindano ya klabu bingwa ya dunia yanayofanyika Marekani sasa hivi. Selemani Mwalimu ameshiriki. Na moja katika video ambayo ina trend sana alikuwa anampiga chenga center defender wa Juventus anaitwa Locatelli. Nafikiri hiyo ishafika huko wapi Bomambuzi huko eh? Kashapeleka hiyo waone. Yes, lakini pia tunaye Hussein Abel, huyu anacheza klabu ya Simba. So sogea sogea bwana. Hussein Abel goalkeeper anacheza klabu ya Simba na yeye ni mwenzetu wa hapa Kilimanjaro. Tunaye Abdulmajid Mangalo. Hapo kwa biashara eh? Kwa timu gani sasa hivi? Dodoma Jiji? Una timu? Panono lipo. Tuchukue jembe hili. Tunaye lakini pia tunaye hapa kaka mkubwa Daniel Yanga ambaye ni kaka sasa wa huyu kijana. Huyu anacheza Mashujaa, naona anacheza ligi kuu. Yes. Nafikiri maliza kwa upande wa wachezaji eh. Yes, hawa ni baadhi tu ambao tumekuja nao hapa, lakini wengine wameshaingia wako hapa, kina Faridi Musa wapo hapa, na tumepata bahati kuna wachezaji ambao ni marafiki wa hawa wachezaji lakini sio asili yao Kilimanjaro, lakini kwa sababu ya kuunga mkono, kutamani kuja kutembelea mkoa wetu, nao wamekuja. Kina Max Nzengeli, kina Clement Mzize, kina Duke Abuya amesafiri kutoka Kenya, ameshaingia tayari, na leo tunatarajia pia kumpokea Fiston Mayele ambaye naye anakuja kutuongezea flavor kwenye jambo letu. Kimheshimiwa pia Kilimanjaro imebarikiwa kwenye nyanja hii ya waandishi wa habari, kwenye upande wa wasemaji sasa wa mpira, fuatilia, Mungu amejalia tumetoka pia wengi huku. Ukienda kuiangalia ile nne bora ya ligi kuu ya NBC msimu huu, watatu wanatokea Kilimanjaro. Mmoja ambaye hajazaliwa Kilimanjaro, tulifuatilia kidogo taarifa zake, tukagundua pia alisoma Kilimanjaro. Kwa hiyo upako ule ulimpitia. Tunao pia waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali ambao tumekuja nao, na wengine pia unaona hapa wengi wana asili ya hapa. Kwa hiyo jambo hili ni jambo la nyumbani. Kwenye upande sasa wa sanaa nyingine tunaye dada yetu hapa Mama Chanja. Yeye ni msanii kwenye idara hii ya uchekeshaji. Tunaye hapa naye asili yake ni hapa Kilimanjaro. Tunaye pia msanii wa Bongo Flava anaitwa Vanilla Music. Huyu sasa kwao ni Mwanza, lakini kwa sababu hawezi kuishi bila watu wa Kilimanjaro, naye amekuja kutusupport mheshimiwa. Ni wa kipekee kabisa tumeongozana pia na msanii mwingine wa vichekesho anaitwa MC Mboneke. Msalimia kidogo Mboneke.
Asalamu alaykum.
Oh, shalom shalom.
Shalom, shalom. Labda nilikuwa nasema chezaji la UEFA kwa chezaji ulipita chezaji la
Kidogo basi nitakupa nafasi ya kuongea. Nilikusahau basi. Basi tumekuja naye pia huyo, tunaye pia rafiki yetu Lusajo ambaye ameshiriki kwenye kamati ya maandalizi jambo hili liweze kutokea. Huyu mheshimiwa nilimsahau ndugu yangu Mchome ambaye yeye amekuwa msemaji sasa wa hii timu ya Kili Icon.
Makofi jamani kwa
Naona amekuja. Huyu ni shabiki mkubwa wa klabu ya Simba.
Waliandaa na t-shirt zao lakini mambo tu kidogo hayakwenda sawa. Kwa hiyo kubwa, mheshimiwa, ndugu zangu ambao tumekuja hapa mbele yetu ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, mzee wetu Nurdin Babu, miongoni mwa viongozi ambao hili ambao tunakwenda kulifanya leo hapa Kilimanjaro, yeye ameshiriki kwa asilimia kubwa kweli kweli. Ameshiriki kwenye mawazo, ameshiriki kwenye ushauri na jinsi ya kulifanikisha hili jambo. Kwa tukasema haitakuwa busara tukaondoka hatujakuja kwenye ofisi yake kumsalimia, lakini pia kumpa shukrani zetu za dhati kwa namna ambavyo amelibeba jambo letu mpaka leo tumefika hapa siku yenyewe ya kwenda kulifanya. Kwa mheshimiwa, tunashukuru sana kwa niaba ya wenzangu. Kwa dakika chache ningeomba nimpe nafasi kaka yangu Laurent Kinabo azungumze kidogo, alafu tukaribishe mheshimiwa tusikie kutoka kwako sasa.